Tunashukuru Mungu kwamba malengo yetu ni kurejea kwenye ligi kuu ya NBC na michezo minne ambayo tayari tumeicheza, tumekuwa na matumaini pointi 12, hatujafungwa goli lolote kwa michezo minne. Hii inaonyesha kwamba mipango yetu ni kuweza kurejea kwenye ligi kuu ya NBC. Kama unavyoona timu imekuwa bora, Mtibwa imekuwa timu bora, na matokeo ambayo tumeyapata kwa michezo minne yanazidi kutuongezea morali na kumpa nguvu kocha mkuu Marekani Medo kuweza kuona namna gani makosa yaliyojitokeza katika mchezo wetu leo yaweze kufanyiwa kazi ili kikosi kiwe bora kwa michezo mingine inayokuja, kuhakikisha tunaendeleza wimbi la ushindi, kuhakikisha tunarejea kwenye ligi kuu ya NBC.
Message kwa mashabiki wa Mtibwa Sugar ambaye wanatamani kuiona timu yao ikipanda daraja.
Mimi naamini kwa matokeo haya michezo minne, mashabiki wetu ndani ya nchi na nje ya Tanzania wamekuwa na matumaini makubwa, na hasa ujio wa mwalimu Marekani Medo amekuwa mhamasishaji, ni kati ya walimu bora. Kwa hiyo naamini kwa vyovyote vile michezo inayokuja tutafanya vyema na hatimaye tuweze kurejea. Sisi kwetu ziara hii ni kama tumekuja kutalii kwenye championship. Maandalizi ambayo tumeyafanya ni kama yale ambayo tunakwenda kucheza ligi kuu ya NBC. Kwa tuoni kama kuna mtu anaweza akazuia safari yetu ya kurejea kwenye ligi kuu ya NBC. Tumejipanga vema, tuna kikosi kizuri, tuna benchi la ufundi zuri. Tunaamini kwa asilimia kubwa mikakati iliyopo na nguvu tulionao, umoja wetu, tutafanya vyema.
Msemaji, mmetoka kupoteza mchezo, ni mechi ya 4 katika championship. Matarajio yenu yalikuwa ni yapi?
Matarajio yetu yalikuwa ni kufanya vizuri katika mchezo leo, ilikuwa ni kupata alama zote tatu katika mchezo leo, na kama tungekosa tatu basi matarajio yetu ya pili ilikuwa ni kupata alama moja, lakini mchezo ulikuwa mgumu sana kwa pande zote mbili na makosa yaliyofanywa na safu ulinzi. Kosa moja katika football linaweza likakugharimu moja kwa moja, na ndilo kosa moja ambalo lilifanywa na wachezaji wa Mtibwa Sugar kupitia kwa Anwar Jabir katika dakika 80 akaweza kulitumia. Kwa hiyo uzoefu wa wachezaji wa Mtibwa Sugar ndio ambao wameweza kuhakikisha wamepata alama tatu muhimu katika mchezo leo, lakini mchezo ulikuwa mzuri kwa dakika zote 90 na tumekubali kufungwa goli 1-0. Tunakwenda nyumbani kwenda kujiandaa zaidi kwa ajili ya michezo mingine. Huu umeshamalizika. Tulikuwa na michezo miwili ugenini, mchezo dhidi ya African Sports katika uwanja wa Jamhuri tukashinda goli 2-1, na mchezo pili ulikuwa ni dhidi ya Mtibwa tumepoteza goli 1-0. Kwa hiyo tunakwenda nyumbani, tunabakia na alama 9, michezo minne tunakwenda nyumbani. Tuna michezo mitatu nyumbani. Tuna mechi dhidi ya Mbuni, tuna mechi dhidi ya TMA, lakini pia tuna mechi dhidi ya Mbeya City. Mechi hizi kama vijana wetu tutapambana kufa na kupona na tukafanya vizuri katika maana ya kushinda mechi zote mitatu, basi tunaweza kukawa katika eneo zuri. Lakini kwa leo mechi dhidi ya Mtibwa imepotea na imeshaondoka. Kwa hiyo hatuhesabii tena hii imeshaisha. Kwa sasa focus yetu ni kuelekea katika mechi ijayo ambazo ni nyumbani, mechi tatu, kisha baada hapo tutaangalia utaratibu mwingine.
Message kwa mashabiki wa Songea United.
Kwanza tunatakiwa kujipiga kifua kwamba tunao timu nzuri ambayo inaweza kupambana popote. Zaidi tunaomba support kutoka kwao katika kikosi cha Songea United, hasa katika ile michezo ya nyumbani. Kwa mfano leo Manungu tumeona wengi wamejitokeza wakishabikia Manungu, wakishangilia kwa nguvu zote kwa dakika zote 90. Hivyo hata sisi pia kupitia mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi katika michezo mitatu ambayo tunayo, wa support timu yetu ya Songea United. Tuna hakika tutafanya vizuri na hatimaye dhamira kuu ya kikosi ya kupanda daraja ipo pale pale. Kuvunjika kwa kikombe sio mwisho wa kunywa maji, au kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa vikao.